Hello, karibu katika mfululizo wa kujifunza 3D na hapa hivi tutajifunza ni jinsi gani ya kutumia software Blender. Yaani haya masomo ya 3D yote tutayafanya kwa kutumia software inayoitwa Blender. So yes, kitu cha kwanza ni kwamba lazima uwe una kompyuta, naamini kwamba unayo kwa kuwa una nia ya kujifunza. Baada ya hapo ni lazima uwe na hii software inaitwa Blender, ambapo hii unaweza ukaidownload kwa bure kabisa, ni for free katika website yao, yani www.blender.org. Kwa hiyo andika hiyo kwenye browser yako www.blender.org, alafu ukishaingia hapa utakuta sasa hivi kuna Blender hii 2.82a, ambapo kipindi na rekodi hii tutorial ndio version iliyopo sasa hivi. Nikiclick hapa inanileta hapa mahali ambapo sasa naweza nika click download Blender 2.82a, na baada ya hapo straight itaanza kudownload hapa chini yenyewe kama unavyoona hapa. So nitasubiri mpaka imalize kudownload and then I'll be back to you, nadhani ndani ya dakika 5. So baada ya kudownload, nenda pale ambapo imejisave, kisha ichague and then right click, alafu install. Itaanza kufanya installation. Kuna maswali machache itakayokuuliza hapa, wewe sema tu next, na hapa accept the terms in the license agreement, alafu next, alafu hapa pia next and then install. So hapa ita install yenyewe kwenye kompyuta yako, hapa sema yes, alafu baada ya hapo tutakuwa tupo tayari kwa ajili ya matumizi sasa. Kisha finish hapa. Tayari hapo Blender ipo katika mashine yako. Ukija kwenye Windows huku, kama unatumia Windows 8, 7 au 10, ukija kwenye Windows search huko unaweza ukaiona, au simply uka search Blender and then itatokea hapa. Kisha ukiclick basi moja kwa moja inafunguka software yako ya Blender kama unavyoona hii hapa. Mimi nilikuwa nayo hapo awali, ndio maana unaona kuna recent files hizi zimeonekana hapa, lakini kwako itakuwa ni tofauti kidogo. Usihangaike na hii kitu inaitwa splash screen, we click tu, left click, yani hapa pembeni itapotea. Na hii ndio Blender ambao tunaanza sasa kujifunza. Kwa hiyo kuwa tayari, stretch yourself kama ipo ndani ya kompyuta yako, furahia kwamba tunaanza sasa kujifunza masomo ya 3D. Kwanza tuanze kujua kwanza nini maana ya 3D nadhani. Kwa nini Blender ni 3D? 3D maana yake ni taswira ya picha inaweza kuonyesha upana, urefu na kina. Katika 3D software nyingi, upana, urefu na kina huwa mara nyingi zinawakilishwa na X, Y na Z. Kama inavyoonekana hapo kwenye unavyoona hapa kwenye screen yako hiyo X, Y na Z zilivyokaa hivyo ndivyo taswira ya upana, urefu na kina. Na hapo hivi tunaweza tukaigeuza, yani tukaenda nyuma, tukaenda kushoto, tukaenda kulia vile tunavyotaka. Yani katika 3D software kama Blender hii ina uwezo huo kwamba object ukaigeuza ukaiona vile vile nyuma, mbele, kushoto, kulia, yani ile taswira ya 3D ndio hapo inapokuja kuonekana. Na Blender ni 3D kwa sababu inaweza kufanya hivyo vyote vile vile, inaweza ikafanya modeling, inaweza ikafanya sculpting pamoja na animation na mambo mengine mengine mengi kama texturing sijui na nini, vitu vingine vidogo vidogo huko, lakini mainly kabisa katika 3D inaweza ikafanya modeling ambayo ndio kubwa, ikafanya animation na sculpting. Kitu kingine ambacho nataka nikufundishe hapa awali upate kukijua kabla ya mambo yote ambayo tunaona pembeni huku kote katika Blender haya, achana nayo, tutayajua tu taratibu, lakini kitu cha kwanza kabisa kwa ujue, huu hapa ni uwanja wa 3D kama unavyouona huu, na huu uwanja huu una namna yake wa kugeuza kupata kufanya vitu vyako mbalimbali. Sasa ili uweze kujua jinsi gani ya kugeuza, ukiwa na hiyo mouse yako hiyo, ni muhimu sana uwe na mouse. Ukiclick kabonyeza kwa taili akona kukashikilia hivyo hivyo, unakuwa una uwezo wa kuzungusha hiyo sini yako kiujumla. Ni kila kitu ndani ya sini una uwezo wa kuwa ukakizungusha, na jinsi unavyopeleka mouse yako na ndivyo hivyo hivyo ulimwengu wa 3D ndani ya Blender unavyokuwa unacheza.
Kwa hivi ndio jinsi gani ya kuzungusha. Kwa mfano nataka nigeuze boksi langu nilione pande zote, basi nitaligeuza kwa ku click ako ka mouse na ako ka taili ka mouse yangu na kuzungusha kama unavyoona hapa. Okay, so kuanzia sasa chochote kile nitakachokuwa na ki click utakuwa unaona, ni chochote nitakachokuwa na kibonyeza utakuwa unaona hapa hivi. Kwa mfano niki middle mouse click, unaona inakwambia kabisa kwamba hapa nime click middle mouse, au left click au right click itakuwa inakwambia hapa. So yeah, tuendelee. Nikitaka ni zoom in and out, yani scene yangu nzima katika Blender, naweza nikatumia haka ka mouse wheel haka, ambapo naweza nikikazungusha naweza nika zoom in and out kama unavyoona hapa. Nikizungusha hivi naenda mbali, nikizungusha hivi nakuwa na zoom, yani naikaribia ile scene yangu kiujumla kama unavyoona, nikizidisha mpaka inapita kabisa kama unavyoona hivyo. Vile vile unaweza ukatumia control, ukashikilia control afu ukashikilia yako kataili tena kwa kuka click, alafu ukitembeza mouse yako chini na juu unaweza ukaona kwamba unaweza kuzoom in and out. Hii ni njia nyingine pia. Ukishikilia shift, kwa maana ya Kiingereza ukihold shift alafu ukashikilia na hiyo middle mouse ukaiclick na kuishikilia, unaweza kumove scene yako kama hivi, yani ukaimove kushoto, kulia, juu, chini, yani hivi ukaisogeza pembeni hivi. Unaweza ukaachilia ukasogeza tena, ukaachilia ukasogeza tena, ukaachilia huku umeshikilia shift, lakini aka kataili unaweza yani aka ndo kama vile kamkono, unakuwa una click, unaka click alafu unasogeza pembeni pia unasogeza kama hivi. Sasa kuna wakati kwa wale mtu ambaye anaanza kujifunza masomo ya 3D, unaweza ukajikuta umesogeza kiasi kwamba hadi object yako hauioni. Yani ukiangalia kwenye scene hivi unajaribu kuitafuta pale ilipo na huioni. Njia rahisi ya kurecenter scene yako yote ili irudi center, irudi katikati, na maanisha ukihold shift na C, scene yako nzima inakuwa imerudi katikati. Kwenye fanya navigation hizo zote nilizokuonyesha hizo ni kwamba unatumia keyboard, unaihusisha keyboard. Lakini vile vile hapa hivi kuna hii hapa inaitwa gizmo ambayo ina alama hizi mishale hii X, Y and Z. Ukiclick hii pia unaweza ukarotate scene yako hii kama hutaki kutumia middle mouse ukiwa hapa cursor yako ikiwa hapa katika 3D view, basi unaweza ukaja hapa ukatumia hii hapa. Ni mara chache sana mimi kuitumia hii, mara nyingi huwa natumia njia hii niliyokuonyesha mara ya kwanza. Vile vile ile ku hold shift na ku move scene yako, unaweza uka hold aka kamkono aka kamkono aka ukika click unaweza ukawa unaitembeza scene yako pale unapotaka. Kwa hivyo ndio vitu vichache vya kujua namna gani unaweza ukafanya navigation kwa kutumia Blender. Lakini hapa tayari tunafanya kazi hii inaitwa scene, yani ni scene. Kama tulivyokuwa na scene katika ulimwengu wa kawaida, labda unataka ushoot, basi unaandaa scene. Hiyo scene itakuwa inajumuisha mambo kadhaa. Ina maana ndani ya scene kutakuwa kuna characters, kutakuwa kuna vitu mbalimbali, yani props, labda magari na nini, hiyo scene na vitu vinavyohusika hapo. Sasa hii tulionayo sasa hivi, hii ni scene ambayo kwa sasa hivi tunaziona hapo object tatu, yani vitu vitatu vinavyoonekana hapa. Kuna hii hapa box, kuna hii hapa, hii ni taa, na hii hapa ni kamera, vipo vitatu. Lakini baadaye tunaweza tukaona scene jinsi gani tunavyozidi tunavyoweza kuiongeza au tunaweza tukaifanya kuweka vitu vile ambavyo tunavihitaji pekee. Huku juu hapa juu hapa unaona kuna hili neno scene hili. Hii scene inaitwa hivi hivi scene, lakini tunaweza tukabadilisha jina la scene yetu, labda ukiclick hapo, yani namaanisha uki left click unaweza ukabadilisha jina la scene yako, labda let's say unaweza tukaita labda nzuri. Sijui kwa nini naandika nzuri, lakini yani nakuonyesha tu jinsi gani unaweza ukabadilisha jina la scene yako kama hivyo nilivyoandika scene, and then nika click pembeni, but hii scene inakuwa tayari inaitwa nzuri. Na katika Blender una uwezo wa kuwa na scene zaidi ya moja, kwa hiyo hii ni scene mojawapo. So yeah. Hapa chini tukishuka kidogo hapa, hii hapa ni workspace ambayo inajitegemea kabisa, inaitwa outliner. Hii outliner hii Inaandika majina ya vitu vyote ambavyo vipo ndani ya scene hapa. Kama unavyoona hili box hapa huku hivi linaitwa cube, na nikilichagua unaona hata huku linakuwa highlighted, na hata nikilichagua hapa linakuwa lina alama hii ya inakuwa ina alama hii ya njano hapa, na huku hivi inakuwa ina huu blue pamoja na njano, na hapa hivi vile vile tuna kamera, na hapa hivi tuna highlight. Nikiclick hapa naweza nikachagua kutumia hapa au nikiwa katika scene, na ninachagua kwa ku left click, yani nabonyeza mouse yangu upande wa kushoto na click hivi nakuwa nimechagua specific object ambayo naihitaji. Sorry, natumia sana Kiingereza pamoja na Kiswahili kwa sababu haya mambo haya yote ni ya Kiingereza. Kwa hiyo nadhani Kiswahili kipo, lakini nadhani tunaelewana. Kikubwa ni kwamba tunaelewana. Lugha ninayoitumia iwe kwako unaielewa, kwa sababu at the end of the day kinachotakiwa wewe ujue ni kitendo, sio hizi lugha ninazoongea hizi. Kwa hiyo hizi zisikusumbue sana. Hapa juu hapa unaona hapa kuna neno limeandikwa collection. Collection ni mfumo wa Blender ambao imejiwekea yenyewe. Katika program nyingine au software nyingine hii ni kama layers. Ukienda kwenye Photoshop utakuta layers. Hata Blender miaka ya nyuma, kuanzia mwaka jana kushuka nyuma, tulikuwa tuna mfumo wa layer, lakini baadaye wamebadilisha, sasa hivi inaitwa collection. Sasa hizi collection hizi kwa maana nyingine ni kama vile hizo layer hizi, na zenyewe unaweza ukairename. Kwa mfano hii collection hapa niki double click naweza nikaipa jina, labda nikaandika moja, collection namba moja. Hii collection inakuwa imecollect, yani imekusanya kamera, afu ina cube ndani yake, vile vile ina light. Naweza nikatengeneza collection nyingine kwa ku right click, inaniambia hapa unaweza kutengeneza new collection. Nikiclick kunakuwa kuna new collection, hii collection number 2 ambayo yenyewe hii bado haina kitu chochote. So tutaangalia baadaye ni jinsi gani ya kuongeza vitu kwenye collection na kadhalika, lakini kwa maana hiyo tu ya sasa hivi jinsi gani ya kuongeza collection ndivyo hivyo, na vile vile jinsi gani ya kubadilisha jina la collection ni hivyo nimekuelekeza, na vile vile hata hii kamera ukidouble click unaweza ukaipa jina jingine, labda let's say umeita Sony, na hii light labda tuseme unataka uite taa hivyo, yani vile unavyotaka, na hii cube ukasema unataka uite box hivyo, yani. Kwa hiyo una uwezo wa kubadilisha majina vile ambavyo unataka. Ni muhimu sana kila kitu unakipa jina, kwa sababu vikiwa vichache sawa, unaweza ukawa unaviona vyote, lakini fikiria kama unakuwa una objects zaidi ya 100 na zote unazifanyia kazi. Sasa ili ujue ipi ni ipi, ni vizuri zaidi ukawa una kila object unaipa majina. Niwe mkweli, mimi mwenyewe huwa ni mvivu sana kuzipa object zangu majina, lakini huwa najitahidi sana pale inapobidi kuzipa majina object zangu zote. Kama nilivyotangulia hapo awali kukwambia kwamba hapa ndani ya scene yangu nina hizi object tatu ambao kuna cube hiyo, kuna kamera pamoja na hii taa. Kuchagua object yangu ni natakiwa ni left click. Niki left click na uwezo wa kuchagua, lakini kuna namna ambayo naweza nikachagua object zaidi ya moja. Nikishikilia shift au nikihold shift nikiwa nimechagua object ya kwanza nayoitaka, naweza nikachagua ya pili na ya tatu vile vile, au kama nahitaji kuchagua object zaidi ya moja hapo, lakini vile vile naweza nikiclick tena inakuwa kama vile nime deselect. Na hii hapa nime deselect kwa sababu ilikuwa ni straight, rangi yake ilikuwa ni hapa ya manjano, lakini hizi unaona tayari zimekuwa ni za orange kwa sababu zote zipo selected, lakini ambayo ipo active ya mwisho kuwa selected, ya mwisho kuchaguliwa inakuwa ina rangi ya njano na zile zingine za nyuma zinakuwa zinajibadili kuwa orange. Kwa mfano hapa niki hold shift nika click hii cube, hii kamera itakuwa ni ya orange na hii taa ya orange, lakini cube itakuwa ipo highlighted na rangi ya njano, maanake hii ndio ipo active kwa sasa hivi. Okay, hapa pembeni hapa kuna haya majina hapa, kuna moja afu kuna box. Hii moja ni jina ya collection, jina la collection ambalo ni hili hapa, na hii ambayo ipo selected sasa hivi ndio hili jina box. Kwa mfano kama nimechagua kamera, basi kamera yetu inaitwa Sony, itakuwa imejiandika hapa Sony, na hapa taa itakuwa imejiandika hapa taa, lakini vipo katika collection moja. Okay, huu ndio mwisho wa part 1. Tukutane kwenye video inayokuja, yani sehemu ya pili nyingine, kwa ajili ya mwendelezo wa mafunzo haya.
Jina langu ni Geoffrey Mayolo, usiache kufanya mazoezi. Thank you.